Ujumbe wa leo unasema usijishindanishe na watu wengine. Mpenzi mtazamaji, tambua wewe pale ulipo, wewe ni wewe, na wale unaotaka kushindana nao ni wao. Ni vitu viwili tofauti. Katika swala zima la kushindana na watu, utajikuta utaishi maisha ambayo sio ya kwako, utapitia vipindi ambavyo ni vigumu. Sijasema kushindana katika swala la mafanikio ni jambo baya, lakini tambua hata kushindana kwenye swala zima la mafanikio, kila mmoja atakuwa na matokeo yake. Usikae siku zote unaumiza kichwa chako, kwa nini fulani kapata mimi sijapata? Kwa nini mimi nisimpite fulani? Tambua wewe ulizaliwa peke yako, na muda uliozaliwa ulizaliwa wewe kama wewe, na vile vile utakufa wewe kama wewe. Nadhani mfano huu sio mgeni kwako, wa ulizaliwa peke yako utakufa peke yako, lakini una make sense sana kwenye maisha ya mwanadamu. Usishindane na wengine, jitafute wewe kama wewe, tafuta nafasi yako ya kipekee. Mwambie Mungu akutengenezee mazingira ya peke yako, ambayo mazingira hayo yatawafundisha watu wengine, yatawafanya watu wengine wamkaribie Mungu kutokana na ubora wako na upekee uliokuwa nao. Unapotaka kushindana na wengine, unapotaka kufanana na wengine, tambua utapoteza identity ya kwako. Utataka uishi kama wengine, utataka uwe kama watu wengine. Tambua utakuwa sio wewe tena. Nataka nikupe mfano ambao utabadilisha maisha yako na kukutengeneza wewe kama wewe, kwa kuwa nafasi yako ni ya kipekee sana. Mfano huu unamuhusu mbwa na tembo. Walikuwa marafiki wa karibu sana, na mbwa na tembo wote walikuwa wamebeba mimba, lakini mbwa baada ya miezi mitatu akazaa watoto wengi sana, akazaa watoto 12. Tembo akaangalia mimba yake bado anayo, ilimuuma sana. Miezi mitatu mingine mbwa akajifungua tena. Miezi mitatu mingine mbwa akajifungua tena. Mbwa akamfuata tembo kwenda kumkejeli na kumwambia, ndugu yangu, umebeba mimba ya namna gani kiasi kwamba wewe haujifungui? Mbona mimi mwenzio ndani ya mwaka tayari nina watoto 30, watoto wangu ninawaona na wananizunguka, lakini wewe mimba yako mbona ina muda mrefu mpaka kiasi kwamba haujajifungua? Basi tembo aliumia sana, akamfuata baba yake akamuuliza, baba, hivi ni kwa nini mimi toka nina ujauzito sijifungui? Lakini cheki rafiki yangu mbwa anajifungua watoto kila baada ya miezi mitatu, ananikejeli na kuniambia kwamba mimba niliyoibeba ni mimba ya namna gani. Hivyo baba, mbona sielewi? Baba yake na tembo akamwambia tembo yule wa kike, akamwambia, sikiliza, wewe sio mbwa, wewe ni tembo. Natambua mwili wako ni mkubwa kuliko hata mbwa, na vile vile usitake kujifananisha na mbwa kwa sababu sisi tuna asili ya utembo, na hata siku moja wewe tembo hauwezi kuwa mbwa. Akamwambia mbwa kwa mwaka anazaa mara tatu, lakini sio kwa jamii yetu sisi matembo. Sisi tunajifungua kwa mwaka mara moja tu. Akamwambia, mwanangu, hata usilalamike na kulia, kwa sababu siku ambayo utakayojifungua mtoto wako, siku atakanyaga ardhi ya duniani, majani yote yatamuogopa na udongo utatetemeka, kwa sababu utazaa kiumbe kilichokamilika na kiumbe chenye nguvu ambacho hautaweza kukifananisha na watoto ambao wanaokutia changamoto, ambao ni watoto wa mbwa. Kwa hiyo nakwambia mwanangu, jikubali na ujiangalie. Wewe ni tembo na hautakuwa kamwe mbwa. Jiamini na kile ulichokibeba. Umebeba kitu ambacho ni cha kipekee sana, ambacho hicho kitu ulichokibeba kina nguvu kuliko nguvu zingine zote ambazo zinazokuzunguka. Hivi jifunze kwa mfano mdogo wa tembo. Just imagine, tembo anatambua upekee aliyokuwa nao na anampa mtoto wake sapoti kwa kumpa maneno mazuri, kwa kumjenga kisaikolojia kwamba usijifananishe na watu wengine. Mpenzi mtazamaji unayenisikiliza, kuna watu ambao wamefanikiwa sana, kuna watu ambao wana watoto, Kuna watu ambao wameoa na ndoa imekuwa ya kifahari. Usihangaike wala kuumia, kwa kuwa wewe una nafasi ya kipekee na upo kwenye mpangilio mzuri sana wa kesho kuja kufanikiwa kwa mshindo ambao utakuwa wa kipekee, na siku utakapofanya tukio lako kila mtu atashika mdomo na kustaajabu. Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa kuwa utakavyoingia sivyo ndivyo utakavyotoka. Mimi naitwa Bernard Moses, karibu sana.